Karibu bosi.
Asante. Ongera. Nasikia umeongezewa mshahara.
Ah, asante bosi wangu. Kiukweli hizo hongera mimi nafikiri unayepaswa kupewa ni wewe, kwa sababu nilivyoitwa na mzee pale kwenda kuzungumza naye, kaniambia kwamba wewe umenisifia sana kuhusu utendaji wangu wa kazi, na nahisi hizo sifa ulizompelekea mzee ndio zimepelekea mimi kuongezewa mshahara. Kiukweli niseme asante sana, kwa sababu maji yalikuwa yameshanifika shingoni, mambo yamenielemea. Nilivyoongezewa hiyo salari hapo, nafikiri mambo yangu yanaenda vizuri. Asante sana bosi wangu.
Mimi wala sihitaji asante yako. Ninachohitaji unakijua, Kelvin.
Lakini bosi,
Lakini nini, Kelvin? Kazi njema.
mitihani kweli, yani mshahara nautaka, ananipa mshahara simtaki.
Bebe, ila umechora tattoo zote hivi hata jina langu hujaniandika.
Ah, mpenzi wangu, tatu yako nimeichora hapa kwenye kifua, ndani ya moyo wangu. Yaani hiyo ni private for you.
Mm. Kweli?
Si unajua ninavyokupenda lakini. Nakupenda kuliko mwanamke yoyote yule hapa duniani.
Kweli.
Na sitamani kuwa na mwanamke mwingine.
Najua maanake sio kama mambo ninayokupa.
Ah, kwa unavyonichosha, naanzaje kutoka nje?
Mm? Yaani bibi mimi nakuchosha.
Ah, yani mambo unaonipa, yani mpaka nalegea lege lege. Huko nje sijiwezi.
Maskini mtoto wa mwanamke mwenzangu.
Ah.
Bwana.
Hauna utani na mapenzi yako wewe?
Baby, unajua mimi yani hapa yani ukinichana moyo wangu unakuta jina la Moze.
We.
Yani mimi yani hey, we acha tu. Ila bibi natamani hata vile nikuzalie mtoto mmoja.
Unasema?
Yani mimi nizae na wewe, yani nitafurahi zaidi. Moze.
Ah, yani katika siku zilizonifurahisha ni leo. Sasa wewe. Haki ya Mungu, Mungu huyu. Mungu shuka. Yaani umri huo uliokuwa nao bado unatamani kuzaa na mimi Moses.
Rashidi, siku ya leo bwana ni siku ambayo nina furaha sana. Yaani moyo wangu una amani, una furaha ya kutosha. Ofisini mimi nilikuwa sijui kinachoendelea, sijui hili wala lile. Ni kama surprise tu kwangu. Si unajua Mungu akiamua mambo ya kunyookea na nyooka tu. Nimepokea barua ya kuongezwa mshahara ndugu yangu.
Acha.
Haki ya Mungu ulikuwa nikudanganya. Pokea barua ya kuongezwa mshahara ndugu yangu. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri hata swala langu la harusi kuna baadhi ya vitu kwenye kamati nitaongezea ongezea mambo kidogo. Yeah. Tukionaje tunaweza tukaalika hata msanii mmoja akaja kukusupport. Si ndio?
Mm.
Anataka ukamue mwenyewe, sio?
Mm-mm. We. Kwa hiyo unataka haja nipiku, si ndio?
Hakuna anayekuweza.
Unataka competition mimi niaibike?
Tunachagua mnyonge mnyonge.
Hapo sawa.
Sio kwa shughuli ya kwetu mtu aje atushinde.
Sawa.
Tunachagua kibonde, ukimpiga unamburuza tu.
Kwa hiyo sikiliza. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nipandishwe mshahara sasa hivi?
Kaka, mshahara umeongezeka. Hata kuna baadhi ya vitu vitabadilika. Sawa eh?
Sasa nachokihitaji kutoka kwako sasa hivi, hizo pigo zako hizo unazokuja nazo kila siku hizo, mimi sizitaki bana. Sometimes piga hata kimoka, shati kali hivi nini, piga na jinsi yako moja safi, raba kali chini. Unabadilisha hata muonekano bana. Umeona bosi wako kakuona bana unafanya kazi vizuri kama kupandishia mshahara. Basi na wewe basi jijali basi hata mwili wako basi badilisha, jaribu kubadilisha fashion.
Rashidi, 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 mke wangu mtarajiwa akipendeza inatosha.
Tembea na utandawazi.
Yaani mimi nikimuona yule wakanywele vizuri, kapiga gauni yake moja kali, kiatu choma kumoyo hatari. Mi burudani ndugu yangu.
Sisi hivyo vitu sio wanaume bwana. Ah, mambo yenyewe yenu wasanii. Mimi ningekupigia koti langu ila kipapa mobimba linatosha. Kwanza ili koti tatizo Rashidi, ukiangalia vitu uvinyambui kiundani. Ukilifanyia mnyumbuliko ili koti, gharama yake. Koti expensive ili kaka.
Mimi unishauri kuvaa.
Ni la mtumba ili alishoneshwa kwa fundi wako na limetoka nanili sijui Marekani sijui nanili. Haya mapigo haya ndio yamenisababisha mimi niongezewe mshahara. Bosi mwenyewe akinitazama anaona kijana anafanania kuwa bosi.
Yaani kwa sisi tuliozaliwa hospitali
Haya, hebu niambie huyo mtoto atakuita nani wewe? Atakuita mama au atakuita bibi?
Moze, kwa uzee gani niliokuwa nao mimi sasa? Eh? Mbona mimi naonekana bado msichana tu? Kwa nini sizae na wewe? Kwa nini sizae?
Mungu wangu.
Unajua mnani mtoto wangu Lina anahitaji mwenzie, anahitaji mdogo wake.
Yaani mimi mpenzi wangu nilijua unaniambia hivi. Sasa Moses, mimi nataka nikubariki, nikupe yule mwanangu uzae naye tupate kajukuu. Sasa kama mimi nizae tena na wewe.
Hivi Moze una akili timamu? Halafu hii swali ni mara ya pili Moze.
Haya haya basi.
Sikiliza. Hii swali ni mara ya pili unaliongea. Moze samahani, unajua maneno yanaumba. Kauli inaumba, mdomo unaumba.
Haya basi. Haya. Utani tu.
Mimi si utani kitu gani Moze?
Ah. Mpenzi wangu utani tu.
Umeshaanza kwa sababu muda wote mimi nakuangalia tu hapa Moze.
Haya basi basi mpenzi wangu. Lakini kiukweli tu mpenzi wangu, wewe umri umeshaenda. Hapo cha kufanya mkazanie yule mwanetu Lina apate mchumba, aolewe, azae, tulee mjukuu wetu. Lakini wewe umri umeshaenda. Wewe tule la tu hapa, tule bata tuchekeshane.
Nitakuzana wewe.
Yaani huo muda wa kulea hiyo mimba mpaka ikue, mpaka ujifungue. Huo muda wote huo ni bora tukajiwekeza kibiashara fulani. Tukawa tuna hela nyingi. Unajua tukiwa tuna hela, wewe unarudi kwa mtoto mdogo, chicken chicken. Unaonaje hilo?
Utani wako mimi siupendi.
Haya, twende chumbani. Twende chumbani. Sasa hizi nimezoea, twende.
Sitaki.
Twende bwana.
Sitaki.
hatuna pigo kama hizo bana.
Ah, mimi mwenyewe nimezaliwa hospitali ndugu yangu.
Ila wewe umezaliwa nyumbani kaka.
Hamna hospitali kaka.
Historia yako nilipewa na bibi.
Asijafikia huko ndugu yangu.
Sawa bana.
Lakini ndugu yangu kuna kitu kimoja naona kiko sawa.
Kitu gani hicho?
Siku hizi lile vibe lako la zamani lile, yule Rashidi wa zamani yule.
Kaka.
Simuoni Rashidi.
Kaka.
Kama kuna kitu kinakutatiza mimi nimeshakwambia, mimi ndugu yako. Niweke wazi, eh? Niambie ndugu yangu kuna hili na lile na lile na lile, mimi sijapendezwa nalo, au na shida hii na hii na hii na hii. Niambie ndugu yangu, hata kama kuna kabebi kule nje umekaelewa, eh?
Mimi najua kaka,
Unaniambia kuhusu masuala ya maokoto na nini na nini, tunazingatia ndugu yangu, eh.
unajua hujawahi kunipinga hata siku moja kiukweli.
Sina wasiwasi. Na siwezi kukupinga ndugu yangu.
Yes, nalifahamu hilo. Kwa hiyo kama sipo sawa, wewe ndo kaka yangu. Na wewe ndo tegemezi kubwa kwa upande wangu. Toka kipindi ambacho nimeanza kuishi na wewe mpaka sasa hivi. Kikula kama nikiwa na tatizo lolote lazima nije nikueleze. Nitamueleza nani mwingine sasa? Kwa hiyo ondoa tu wasiwasi, mimi niko sawa. Yaani mimi nipo sawa kabisa, unaniona?
Ah, basi kwa sababu umenithibitishia mwenyewe, mimi sina tatizo, lakini nanili koti ile unaliangalia vizuri sawa, eh? Unaliangalia, unalizoom. Umeshaona? Unapima kwanza. Naona.
Ili wewe.
Koti kali hili unalichukuliaje babu? Ish.
Kwa hiyo sikia, kwa hiyo unataka kuniambia bado uwenyewe msimamo wako huo, si ndio?
Wewe mwanangu Rashidi wewe. Ah, koti hili siwezi ku.
Kwa hizo pigwa hauwezi kubadilisha kabisa.
Nabadilishaje?
Sasa sikia, siku ya harusi sasa lazima nikazungumze na Lina.
Hizi ndio kodi za kibadi man.
Naambia Lina, kama jamaa atakataa kuvaa t-shirt au jeans, siku hiyo siku hiyo upate mke au upate mke, mimi nakwambia.
Sasa hapo unaenda kujidanganya babu. Rashidi unajidanganya. Lina anapenda haya mapigo haya.
Sasa siku hiyo lazima kufanyia surprise. Kama mimi nitakapokufanyia surprise kwa kuandikia nyimbo nzuri siku ya harusi, na yeye pia ndipo atakapokufanyia surprise kana kwamba uvae jeans na t-shirt na raba chini bila kusahau.
Haya sawa. Mimi yangu macho wote unataka kwenda kupingwa huko. Lina anakubali ya mapigo yangu haya.
Fahamu? Anaweza kuwa akanikataa, unazungumza, anakupenda. Kaka, Lina anakupenda kinoma.
Usinijaze kichwa bana, unajua mwenzio nikisikia masifa kama hayo nachanganyikiwa, eh.
Sasa jamani,
Si unajua napenda kusikia vitu kama hivyo.
Kwa hiyo unanivuruga Rashidi.
Siku zote
Ukichanganya fulani kutoka nayo ofisini, mshahara umeongezwa na hiyo misifa unayonipa.
kaka.
Itanisababisha niende sasa hivi nikamtafute Lina alipo.
Alo baba mkwe Kevin. Marahaba mwanangu, ujambo? Ah, samahani. Nilikuwa na shida na wewe. Naomba uje nyumbani. Hakuna tatizo lolote mwanangu, kuwa na amani. Nataka tu uje, nina mazungumzo na wewe. Aya, sawa, nashukuru. Naendelea vizuri mwanangu. Asante baba, na kwako pia. Aya, asante mkwe wangu.
Kiukweli umebadilika sana. Mapenzi unaonipa sasa hivi tofauti kabisa na mwanzo. Yaani mpaka najiona ni mwanaume niliyekamilika sasa.
Unajua nini Moses? Mimi sipendi mapenzi yetu yaishie hapa. Mimi ningetamani hata ungekuja kuwa mume wangu baadaye. Tujenge familia iliyokuwa bora. Yaani wewe uwe baba na mimi niwe mama.
Oh. Kumbe ndo unanifikiria mawazo mazuri hivyo?
Na ningependa hata ungeenda kunitambulisha kwa wazazi wako, kwa ndugu zako, ndugu jamaa. Na mimi ningeenda kwetu, nikakutambulisha. Unajua mpaka sehemu ambapo tumefikia sasa hivi, napaswa nitolee barua. Wewe unaonaje?
Unachokisema ni kweli. Na natamani hilo jambo nilifanya hata leo. Lakini si unajua mambo yangu bado hayajakaa vizuri. Mambo yakikaa vizuri hamna shida. Tutaenda tu kwenu.
Lakini kwani mambo si yanaanzaga jamani kufanyaga kidogo kidogo, afu mwisho wa siku ndo haya sasa amefika.
Usijali Tina. Niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako. Kwa sababu hiyo ndo furaha yako. Basi nitafanya.
Napenda mwanaume ambaye ananisikiliza.
Kweli eh?
Yaani na maisha tunasikilizana. Najivunia kuwa na mwanaume kama wewe.
Kweli eh?
Mchangamfu, mcheshi, mkarimu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ila mimi nakupenda zaidi.
Unishinde mimi.
Odi. Ah! Lina.
Surprise!
Wewe. Mbona hujaniambia kama umerudi?
Yaani mimi ndo nimemwambia mama mpigie simu huyu mtu mwambie aje. Sitaki nimpigie simu mimi ajue nimekuja hapa.
Leo umeniweza. Leo umeniweza. Mimi nimepokea simu ya mama nikajua labda kuna jambo hapa. Nifike kwa haraka. Kumbe ndo nilikuwa naitiwa jambo langu hili.
Jambo lenyewe. Jambo lenyewe ndo hili hapa hivi.
Vipi za huko?
Salama tu.
Safari
Nzuri.
Unajua mimi nilikuwa
Oh, bamkwe.
Ah, mama.
Habari za nyumbani?
Ah, salama, namshukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante mamangu.
Jamani Lina, mbona hata mgeni umweke akaa kwenye kiti?
Abe mama.
Tulikuwa kwenye
Tunasalimiana kwanza.
Okay, naombeni mje mle, nimeshaandaa chakula kwa ajili yenu.
Sawa mama.
Haya, karibu sana mwanangu.
Asante mama. Unaonekana surprise ya nguvu leo. Mpaka na msosi.
Ndio kale kwanza chakula.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi natoka, mapenzi yamekuwa msiba yaniumiza, kipofu Sioni upofu.
Umefuata nini?
Samahani Tina, sina lengo baya kwako, ila nimekuja ili tuweze kuyamaliza. Naelewa na natambua ni wapi nilipokosea kwako, ila makosa tumeomba binadamu, si mimi tu niliyekosea leo, wapo wengi sana ambao wanakosea.
Rashidi, naomba unisikilize. Umeniumiza inatosha. Nishakukataza. Habari za kuja nyumbani kwangu sitaki. Mimi na wewe tushamalizana. Mimi mpango wangu uko pale pale na lazima Kevin afahamu. Na ni marufuku kukanyaga nyumbani kwangu. Siku nyingine nitakujazia nzi.
Tina, kwani ubango kwa
Una kipi? Una kipya? Una kipi nakuuliza?
tafadhali.
Naomba uende Rashidi. Rashidi, nakuheshimu na sitaki nikuvunjie heshima.
Tina, naelewa ni wapi nilipokosea, ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Laiti kama ningekuwa najua sijakukosea wala nisingekuja.
Rashidi, sikupendi, sikuhitaji na sitamani kuona hiyo sura yako. Yaani nakuchukia Rashidi, naomba uende.
Lakini kosa moja basi lisifute mema mengine.
Naomba uende. Nini? Sikutaki.
Tina, Tina, tafadhali nipo chini ya miguu yako.
Naomba uende. Rashidi, naomba uende.
Tina, Tina nakuhitaji. Tina. Tina.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yanieliza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo.
Yaani leo saizi.
Sasa hizi.
Ila nakuombea saa suliniona njaa kunju bila ya dawa ukanionea.
Lina, tuondoke mama. Vipi, unamfahamu?
Kipenzi changu, kuna kitu nahitaji nikifahamu, ni kuhusiana na Rashidi. Kwani Rashidi ana changamoto gani? Au ana kipi ambacho kinamsumbua? Kwa sababu hapa katikati naona kama kachange.
Hicho ulichokiona wewe hata mimi nimekiona. Rashidi kiukweli hayuko sawa. Nimejaribu kumuuliza, nimejaribu kufanya upelelezi wangu, lakini hakuna nilichoambulia. Yeye anachosema yuko sawa. Kwa hiyo sielewi.
Mimi nikahisi labda kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzie, anaweza akawa labda kuna kitu alikushirikisha, labda ananihofia kwa sababu mimi ni jinsia tofauti na yeye.
Unajua nikwambie kitu Lina, mpenzi wangu. Sisi wanaume kuna baadhi ya vitu huwa hatushei na mtu yoyote yule, hasa vyenye kutia aibu. Na kwa mimi navyoona na utafiti wangu nilivyofanya, na kama unavyojua mimi ni daktari, nimegundua kwamba yule bwana ni mapenzi yanamchanganya. Kutakuwa kuna kimwanamke anakipenda kishaanza kumpelekesha, kishaanza kumsumbua. Na Rashidi alivyo anaonekana ni mtu wa totos. Kisha habari yake hapo, kisha nasa.
Kwa sisi tuangalie tu picha linavyoenda, tuone litakapoishia, nani atakufa, Sterling au jambazi. Basi
Ina maana unataka kuniambia Rashidi ana mwanamke wake labda ambaye anampenda?
Lazima, hilo sio swali, hilo ni jibu ma. Lazima. Rashidi unamwonaje alivyochangamka hivyo? Huyu ni mapenzi anamvuruga. Hicho hicho, hamna kitu kingine. Na inaonekana hicho kimwanamke alichonacho labda kimeshampa vitu ambavyo havipo kwenye sayari hii. Anawaza atavipata wapi? Sasa
nini sasa?
Mimi nakusikiliza.
Mwaze mpenzi wangu. Muda mwingine unapokuja ni vyema upige simu, kwa sababu kuna wakati mwingine kunakuwa kuna wageni, kwa hiyo inakuwa haionyeshi picha nzuri.
Mpenzi wangu, kumbuka wewe ndio umenizoesha hivi. Na hujawahi kuniambia kama ukija wewe unapiga simu. Ndio maana mimi nakuja tu ninapotaka, kwa sababu wewe mwenyewe umenipa uhuru kwamba hapa kwako jitawale, vimba. Hakuna mtu akukufanyia fyo fyo wala nyonyo. Leo tena imekuwa hayo.
Mimi sina maana mbaya mpenzi wangu. Na maana nzuri tu. Unajua muda mwingine anakuja Lina peke yake, lakini wakati mwingine utakuwa anakuja na mpenzi wake, mume wake yule. Unaona, kwa hiyo itakuwa sio picha nzuri kwetu.
Kwa hiyo mpenzi wangu, mimi wale wakijua ama wakiniona kuna tatizo ama kuna ubaya?
Tatizo hakuna kama atakuwepo Lina peke yake, lakini kama atakuwa na mtu wake itakuwa haionyeshi picha nzuri kwa sasa. Ila si kama nimesema labda mimi sikupendi, amna. Si unajua tena mkwe.
Kama mimi nilivyochanganyikiwa na wewe hapa. Unaona mimi mwenyewe nikilala nikiamka na kuota wewe tu.
Lakini labda hajawahi hata siku moja labda kukuletea akakwambia labda huyu ndio shemeji yako, huyu ndio mwanamke wangu ambaye nampenda.
Rashidi anaonekana na wanawake wengi. Kwa unachoona hata kupoint kwamba huyu nimpeleke, huyu nisimpeleke, sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Tumwangalie tu bana. Akileta sawa, asipoleta sawa, ni mtu mzima yule.
Labda yani ukikaa naye mara nyingi labda waga anakuelezea kitu gani labda kwamba anachokipenda kutoka kwa mtu ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano.
Sasa mimi kiukweli sijawahi kuzungumza naye mambo kama hayo, na unafahamu kuna baadhi ya vitu siwezi kumdadisi sana.
Hamna, yule ni ndugu yako.
Kweli, lakini kuna mipaka ambayo siwezi kufika, unajua. Ila mimi kwa mtazamo wangu ninavyomuona Rashidi, Rashidi anachanganywa na wanawake. Sina cha ziada zaidi ya hicho ambacho nakifahamu au ambacho ninachokifikiria. Rashidi mjanja mjanja, unamuonaje? Msanii yule. Yule ni yule.
Ni kweli.
Ni hatari yule Rashidi.
Ila inauma. Inauma kimya kimya lakini.
Nauma nini sasa hapo? Mimi sijakuelewa. Yaani namuuma Rashidi.
Yeah, yani nilichokimaanisha ni kwamba yani kama anaumia kwa sababu ya mapenzi.
Lazima aumie. Yaani wewe ni hivi wewe unacheza na vitu vya sayari nyingine wewe, vitu vinatoka dunia nyingine hivi. Mwenzako kaishapewa kule. Lazima achanganyikiwe. Lazima roho imuume.
Ila wewe mwanangu wewe na umetisha. Yaani wewe unakandamiza humo humo yani.
Kweli. Kweli. Rashidi bwana.
Rashidi kweli msanii. Acha utumie usanii wake vizuri. Kwa nani usanii wake anapeleka kwenye familia mpaka nje ya familia.
Rashidi mtaalamu. Mimi kiukweli napenda sana nanili mambo yake.
Kwa hiyo mkwe ndo unamuogopa sana.
Unajua tena ni watoto wetu hawa. Muda mwingine bwana usijali.
Haya sawa, kwa sababu umeamua mapenzi yetu kuyaficha ficha kama bangi. Haya, hamna shida.
Hamna, usijali, mimi sina maana hiyo. Sina maana hiyo.
Mimi kiukweli mpenzi wangu, mapenzi ya kujificha ficha kama tunauza bangi. Basi tu, lakini huwa siriziki, si enjoy. Mimi napenda nijiachie, unipe uhuru.
Hata mimi pia huwa sipendi, napenda sana kuenjoy, lakini itafikia wakati. Unajua kila kitu kinatakiwa ufanye taratibu taratibu.
Sawa, kwa sababu wewe ndio umetaka na wewe ndio unaniweka mjini hapa. Mimi ni nani nibishi?
Unaona Unaona unavyopendeza sasa.
Mimi ni nani nipinge?
Mimi naogopa siibiwi kweli.
Ah, unaibiwa na nani tena?
Eti.
Hapa uko wewe tu. Hii mali yako.
Mimi najua kwa sababu nikikwambia njoo unakuja kwa wakati.
Nichelewe nini tena? Na sina mwingine zaidi yako. Na nikija hapa najua nalizika.
Ile zalula zako hizo. Siku nitakufuatilia.
Usijali, usio na wivu. Mimi niko na wewe tu.
Baby, nina moyo, sina jiwe.
Najua. Haya, kaniandalie chakula mimi nile bwana.
Haya, poa, usijali sasa hivi hapa.
Haya.
Basi. Nafanya surprise.
Surprise kapilipili kwa mbali, sahau kwa mbali.
Kuna kigauni nimekiona kwenye duka la sister juu hapo. Ni kikali. Nataka jioni nimchukulie shemeji yako. Kama surprise tunamfanyia. Kuelekeza watu.
Kevin. Naomba unisikilize mara moja.
Ongea na kusikiliza.
Geukia huko. Maana nataka nitizamane na wewe.
Kumbuka tuna kazi.
Naelewa.
Sawa, nakusikiliza.
Ila samani kama nitakuwa nakukosea.
Bila samani.
Acha tu nitumie lugha ngumu kwako. Kevin, unajua sasa hivi umejisahau sana. Tofauti na zamani. Unajua toka ulivyoingia kwenye haya mahusiano, unamjali sana mwanamke wako kuliko wewe. Kuna muda mwingine unahitaji wewe upendeze, sio kumpendezesha mwanamke. Unajibana, unampendezesha yeye, unamnunulia losheni nzuri, unamlisha vizuri ili mradi anawili. Alafu wewe unajisahau. Mwanamke wako anakuwa nadhifu, wewe unakuwa sio smart. Unadhani jambo zuri hilo? Alafu tambua kitu kimoja. Ukijaribu kumpendezesha mwanamke akapendeza, wewe usipokuwa smart, anatafuta wale watu ambao anafanana nao, ambao wanapendeza. Huo ndo mwanzo wa watu kuchukuliwa wanawake zao.
Kunambi. Unanichanganya. Sio kwa Lina. Labda kwa hawa wanawake waliowazoea wewe. Lina ni mwanamke ambaye ana maadili kwanza. Ana tabia nzuri, ana nidhamu, ana upendo. Kwa hiyo hizo hadithi zako mimi nafikiri kwangu hazihusiani kabisa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtoto wa nyoka ni nyoka siku zote. Mwanamke ni mwanamke. Sio, unanielewa? Yaani kama unanielewa nielewe vizuri. Mwanamke ataweza kuishi na mwanaume ndani ya miaka 10 na asimpende na bila kujionyesha. Ila mwanaume anakaa na mwanamke siku 3 tu, kama mpendi anajionyesha. Usijiaminishe 100% kwa mwanamke ambaye mara nyingi ushindi naye nyumbani, unakutana naye tu.
Hivi mama, Mimi nataka nikuulize swali moja tu. Umejipangaje na siku yangu ya ndoa?
Hey! Mama yangu. Yaani hapo umegusa ikulu. Lina, mtoto wangu wa kwanza. Mtoto wangu hujulikani kama mimi nitapata mwingine au sitopata mwingine. Kwanza vuta picha. Mimi siku hiyo nitakavyojishaua na marafiki zangu nakwambia, kama unavyojua mimi kila siku natunza mama kwa wenzangu. Hivi wewe unafikiri unategemea itakuwa vipi? Tena mama. Hey, naisubiria kwa hamu sana hiyo siku mwanangu. We!
Yaani mamangu kuna kitu kumbe hata hujanielewa.
Kitu gani tena?
Yaani kwamba wewe unafurahi mimi kwenda kuolewa, ila ufikiri kama kuna baadhi ya vitu vyangu mimi private nitakuwa nashindwa kuvifanya.
Hey, mama, akili kichwani mwako. Hata ukiwa kwa mume wako, kwani kitu gani kinashindikana kufanyika? Wewe subiri. Yaani nakupa akili mama, hilo somo mimi nakupa kabla hata hujakutana na huyo somo. Unaambiwa mwanamke atakao mafiga matatu mama. Kuna kukununulia angel face, kuna kununulia nguo, kuna kununulia kile unachokitaka na kuna wa pesa. Sijui upo. Mafiga matatu mama, ukichanganya na wakwako ndani wa kila kitu.
Utakaa nyumbani hivi eti mwanamume mmoja, ha? Kwani ndugu yako? Mwanamume sio ndugu yako mama.
Kweli mamangu nimekupata. Yaani unajua katika kitu ambacho mimi kikweli nilikuwa nakifikiria sana ni kuhusiana kwa mimi kwenda kutulia kwenye ndoa yangu. Unajua mimi nawaza sasa mimi nishazoea niko free. Unaelewa, muda wote nikitaka kutoka natoka namdanganya tu bwana, labda natoka na mama lakini naenda kwenye mishemishe zangu. Sasa ikitokea mimi naenda huko, aha. Kwanza mama nimekumbuka. Hivi kuna siku moja, siku ambayo Kevin nikatoka hapa. Kuna kijana fulani hivi, yani mdogo mdogo fulani, mfupi mfupi fulani, ana eleni, amenyoa humu, amechana nywele zimenyoka, nilikutana naye hapo. Akawa anaingia humu ndani. Ni nani yetu?
Si unanielewa?
Kunambi.
Mwanamke,
Mimi nafikiri tungeacha kujadili kuhusu mwanamke wangu. Nampenda na unalijua hilo.
mimi sikatai kama unampenda. Naelewa vizuri. Ila na wewe pendeza. Wewe ukipendeza na yeye akipendeza inakuwa jambo zuri. Tambua, ndege wafananao waruka katika kundi moja. Huwezi ukamfananisha kunguru na njiwa wakaruka pamoja.
Kwa hiyo mikunguru.
Sijamaanisha hivyo.
Mikunguru Kunambi.
Sijamaanisha hivyo.
Kama mikunguru sema tu. Matusi yako na kuangalia, alafu unapendaga kunitukana kisirisiri wewe.
Shauri yako, ipo siku moja utakumbuka maneno yangu. Mimi nakwambia, wanawake nawajua vizuri. Asikudanganye kwa sura ya nje au picha ya nje.
Wewe endelea na matusi yako. Endelea hivyo hivyo usiache. Nongwa hiyo.
Sio nongwa ndugu yangu, yani upendi kitu kimoja, upendage kuambiwa ukweli.
Ukweli gani unaongea hapo?
Ina maana naongopa, naongopa.
Ukweli gani?
Wewe unapendeza wewe?
Sio kweli.
Eh?
Mimi ngoja nikwambie, sisi wanaume kwanza mwanaume ukaa kujilemba lemba bro. Hayo ni mambo ya wale wanajihitaji wale masharobaro. Umeshaelewa eh? Mimi sipo kwenye kundi hilo. Unajua sisi watu wa kanda ya ziwa. Yaani hivi ni vitu vya kawaida bro. Unanielewa eh? Sisi wanaume hata tukivaa jinzi mbili mwezi mzima, miezi miwili, mwaka, fresh tu. Ila mwanaume mwenye kujitambua lazima ajali kuhusu mwanamke wake, kuhusu familia yake, familia ipendeze, familia ilale vizuri, familia ile vizuri, familia itoke out. Umeshaelewa eh? Masuala ya sisi kuvaa ni kitu cha kawaida bro. Eh? Yaani hivi vitu unanichanganya.
Focus kwenye kazi, focus kutafuta hela, focus kumpendezesha mwanamke wako. Alafu kuna jamaa mmoja tu smart, muda mwingi anamchatisha mwanamke wako. Utachapiwa wewe.
Umesemaje hapo?
Kwani umesikiaje?
Mbona sikumbuki siku hiyo ilikuwa siku gani?
Bwana mama na wewe ile siku ambayo Kevin katoka hapa, siku ya surprise ile mama. Mkaka fulani hivi yani kwanza ni ukimwona tu mamangu mpaka niseme, "Ai kaka Shalo bado anamzidi hadi Kevin." Akiamua mamangu huwezi amini. Yaani nilivyomwona tu anaingia humu ndani, nitaka nirudi sema tu ile haraka. Na nikasema hivi, mama nitakuuliza. Yule ni ndugu yetu na kama sio ndugu yetu, mama niunganishe liwe danga langu.
Ah, mtoto koma wewe, mbona mimi hata sikumbuki?
Ngine.
Alafu sasa wewe utapendaje mwanamume mwingine wakati una mwanamume wako?
Yaani ukiangalia hata mapigo yake anavyovaa mama na mimi tunaendana. Sio kama Kevin anayevaa maronya ronya bwana. Mkaka ananukia kwanza, amevaa mapigo fulani na raba fulani hivi. Yaani nikasema Mwenyezi Mungu ningekuwa ndo natoka naye huyu. Yaani mama nakwambia ni yule ndio anafaa kuwa mkwe wako.
Awe mwache mshika adabu yako bwana na wewe. Mimi huyo mtu hata simkumbuki. Watu wapo si barabarani hapo, si njiani watu wanapita. Halafu hizo habari zako naomba ziache. Endelea kuwa na mchumba wako ule ule. Si umenielewa? Mabwana zako utafuta huko, lakini ambao unaona wanapita hapa achana nao. Acha kufikiria vitu vingine bwana, mimi ukaja kunipasua roho hapa.
Lakini mama, kwa sababu nilimwona anaingia humo ndani, lakini tuachane na hayo. Wanasema milima haikutani, binadamu wanakutana. Yaani siku nikimwona yule mkaka napita naye mama, napita naye.
Wewe mtoto shika adabu yako bwana, achana nao mambo. Wewe umeshapata bwana wako yule pale, mabwana zako huko. Watu wanapita na njia bado unawataka wengine.
Basi
Sasa unataka kuniuzi hapa. Na nikafikiria vitu vingine tofauti.
nitafanya kimya kimya.
Mimi kwanza siku hata sikumbuki.
Nitafanya kimya kimya hata nikikutana naye sikwambii.
Awe mpuuzi, na siku nikija kusikia, wallahi nakwambia na kunyonga. Na kunyonga, mimi sitaki tabia mbaya hizo. Wewe unaona watu wanapita njiani afu unasema una eti mwesi ukoje, si ukoje ukoje, unamaanisha nini?
Kwa mama anataka mimi kuniua.
Sasa nikuue we Lina njoo mwanangu nikwambie kitu.
Basi niue.
Umekasirika? Ah, kama ukasirika kasirika tu, yani kwa huyu mwanamume wangu ili HB wallahi Mungu mtoto anakuua. Yaani hapo ndio umeshaniambia, yaani na yule jinsi alivyokuwa anaongea, Mungu wangu. Ah, mambo ya mimi hata siyawezi.
Lina huyu mambo gani anaongea?
Pako kimya. Ndani hamna mwenye stori wala hadithi. Sasa umekuwa mkimya sana. Eh?
Hamna.
Karibu. Lango poa, ingia. Sio kukaribisha majini.
Habari yako Kevi?
Salama. Kumbe unanifahamu?
Ndiyo nakufahamu. Huwa Rashidi ananiambia mambo yako sana.
Ah. Kumbe naweza kuwa ni marafiki nyinyi wote. Ah. Rashidi.
Ukumwambia chochote Kevi kwamba mimi ni nani yako?
Ah, mimi nishajua, mimi mtu mzima. Nishaelewa. Ndio maana Rashidi anakuwepo.
Kaka.
Simuelewi, sikuelewi ndugu yangu. Kumbe kuna nanili hapo na.
Bwana, samahani jamani, nimewavamia bila taarifa.
Ah, kuna shida. Ngoja tu mimi kidogo niwapisheti eh.
Sawa.
Eh?
Ila samahani sana Kevi.
Usijali Rashidi.
Kaka.
Kaka Rashidi. Rashidi, usisahau kuzima feni eh?
Sawa kaka. Tina, naamini dhamira iliyokuleta hapa sio mbaya eh?
Mbona una wasiwasi Rashidi?
Ndio, nina wasiwasi kwa sababu mazingira tuliyoachana hayako mazuri.
Rashidi, twende chumbani kwako tukazungumze.
Sawa, twende.
Rashidi, mbona kama hujafurahishwa na ujio wangu?
Amna, nimefurahi.
Mimi sijajia hayo. Nimekuja hapa ili kuweka tofauti zetu sawa. Unajua, nimekaa nyumbani, nimejifikiria. Nimeona siwezi kumwacha mwanaume ambaye nampenda. Mimi nimekusamehe. Nimegundua siwezi kuishi bila wewe. Kwa hiki kipindi ambacho nimeishi bila wewe, nimepitia wakati mgumu sana. Rashidi, mimi nimekusamehe. Ila kwa sharti moja tu. Uache upumbavu wako unaofanya. Na mimi sitomwambia kaka yako kitu chochote kile. Ila nikija kugundua bado unaendelea na upumbavu wako, sitolifumbia macho hili.
Tina, hivi unachokiongea unamaanisha ama? Umenisamehe mimi? Nashindwa kuamini hichi. Tina, kiukweli si wewe tu uliyepitia magumu. Hata mimi pia nilishindwa kuishi bila wewe. Kila nilala, kila nikiamka, kwenye ubongo wangu na kutafakari ni wewe tu. Nakumbuka mazuri yako uliweza kunifanyia, ulinijali, ulinithamini, ulinipa kila kitu nilichokuwa nakihitaji mimi.
Nimejiona mpumbavu sana kwa hiki ninachomfanyia kakaangu.
Kuna muda nikijaribu kutafakari, nilijiona mwanaume mpumbavu sana kwa hichi ambacho tuweza kumfanyia kaka yangu, kwa sababu kaka yangu pia ni mtu mwenye msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu. Lakini kwa hichi nilichoweza kumfanyia, sikupaswa kuweza kumfanyia vile. Na nikushukuru sana, asante sana kwa kuweza kunisamehe. Tina, siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda. Kwa sasa nafikiri umebadilisha kila kitu kwenye maisha yangu.
Sidhani tena kama kutakuwa na tofauti zozote ambazo zitatokeza kati yangu mimi na wewe. Sidhani kama naweza kukusaliti. Sidhani kama kuna mwanamke mwingine yote ambaye anaweza kutawala ubongo wangu zaidi yako. Asante kwa kunipa nafasi tena. Sidhani kama naweza kuichezea nafasi uliweza kunipa moyoni mwako.
Rashidi, naomba tuimbe wimbo wa mapenzi kwa pamoja.
Tina, nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia.
Kifupi, tunapendana.
Tunapendana. Oh, Lina, mtarajiwa wa Kevin bila shaka. Nice to meet you. Ah, mpenzi wangu, unajua roho ulivyonichosha. Kwa hiyo naomba unisindikize nikapumzike.
Vipi, salama huko?
Kevin, naomba nikuulize swali. Hii ni nyumba ya kuishi mimi na wewe au humu ndani ni guest?
Sijakuelewa unamaanisha nini eh? Kwanza sikiliza Lina, tulia, punguza jazba, nielezee vizuri. Unamaanisha nini kusema humu ni guest?
Unajifanya hujui, si ndio? Hujui kama leo Rashidi yuko na mwanamke wake humu ndani? Yaani kabisa unaruhusu Rashidi anakuja na mwanamke humu ndani, wewe mwenyewe upo humu humu. Huoni kama ni dharau pia unatengeneza kwako?
Nani Lina, mpenzi wangu. Kuhusu hilo swala la Rashidi mimi nalifahamu. Sawa. Lakini pia sioni kama lina ubaya wowote. Eh? Wewe unaona shida iko wapi hapo mama? Ni mtoto wa kiume tena mtu mzima yule.
Kwa nini kama unataka hivyo aendelee kuwa na mahusiano yake, kwa nini usingempa hela wakaenda guest? Kwa nini uchafu wao wanafanyia humu ndani ambapo tunalala mimi na wewe?
Ah, mimi na tunalala huku chumbani kwetu mke wangu.
Lakini ni nyumba hii moja. Mimi hicho kitendo cha mimi ndio kinaniuma. Kwa nini yule mwanamke amlete humu tena ndani? Nimemuona mbele ya macho yangu. Yaani hicho ndio kitu kinachoniuma mimi. Kwa nini asingemficha hata basi angalau mimi nisingemuona? Yaani kiasi kwamba namuonyesha ni
Uvi, unajua mimi sioni sababu ya wewe kupaniki kiasi hicho eh? Kwa sababu Rashidi ana chumba chake, ana mashuka yake, anajitegemea kwa kila kitu kule. Mimi nawe tupo huku, shida iko wapi? Hatuwezi kuishi na mtu mzima kama yule pale, mtoto wa kiume, alafu tumpangie nini cha kufanya? Eh? Kama uchafu wake huo unaosema angekuwa anafanyia sebuleni au chumbani kwangu hapo sawa. Lakini chumbani kwake ni cha kukasirika hicho. Lina,
sijapenda.
Au kuna kingine?
Amenikwaza. Na wewe unaendelea kunikwaza. Kwa sababu wewe unaonekana kabisa moja kwa moja mume wangu una support. Yaani unaona kitu hicho alichokifanya sio kosa, unaona kabisa ni kitu alichokifanya ni sawa.
Kwa hiyo unataka mimi nimzuie Rashidi asiwe na mwanamke?
Ni kwa sababu kama leo ameanza kumleta huyo mmoja, najua yule kama ulivyoweza kumsimulia hawezi kuwa na mtu mmoja tu humu ndani, itageuka kuwa guest, mtakuwa mnapishana pishana mara mbili mbili. Mimi sitaki. Hebu naomba basi Kevin, naomba heshima ya nyumba ifate mkondo wake.
Hivi mbona umekasirika sana? Kuna lingine tofauti na hilo?
Hapana, mimi nimejaribu tu kuongea kama kutoa ushauri kwa sababu unajua hii tabia anaweza kawa anaifanya kila siku ni endelevu. Sasa fikiria kwa mfano mimi sasa hivi ndo ningekuwa nimekuja na mama, alafu tukaiona ile picha pale, unahisi mama anakuchukuliaje? Sana kushusha thamani. Kwa sababu mama anategemea kama wewe ni mtu wa maadili, unajiheshimu, basi anaamini hata watu wanaokuzunguka basi pia wanakuheshimu. Kwa hiyo kiasi kwamba ningeona hii picha, ana kama mama asingependezwa na kitendo.
Sawa. Basi kama kuna kosa lolote hapo nisamee mimi. Lakini kwa jinsi alivyonielezea Bwana Rashidi kwamba yule ni mwanamke wake na anampenda sana, ndo roho yake. Na kiukweli mimi pia nashukuru ujio yule mwanamke kwa sababu Namuona Rashidi kidogo kachangamka, kabadilika badilika kidogo eh. Na nafikiri anaweza akawa ndio yule mtu ambaye nikwambia anamsumbua sana Rashidi. Kwa hiyo naona sasa hivi mambo yao yamekaa sawa. Rashidi tutamwona na furaha yake kama kawaida eh. Au sio? Unapenda kumuona shemeji yako anacheka eh? Ndo yule anayemfanya apate furaha. Ndo yule wifi yako.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yanieliza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo. Ila nakuombea za suliniona njaa, gonjwa pasipo dawa ukanionea. Ila nakuombea saa suliniona njaa, gonjwa bila ya dawa ukanionea.